Karibu leo msikilizaji wangu wa Morning Star, tuendelee pia kujifunza somo zuri ambalo linasema swali la ajabu. Je, umewahi kuulizwa swali lolote? Bila shaka umewahi kuulizwa swali. Mtu mmoja ambaye amewahi kuwa jemedari mkubwa kabisa duniani hapa na alifanya mambo mengine ambayo sio mazuri, anaitwa Adolf Hitler. Alikuwa anaogopa sana mitihani, maswali, ndiyo maana hakufika mbali kwenye masomo yake. Na wakati fulani maswali yako mengi huwa tunaulizwa kila siku na majibu yake mengine yapo duniani, mengine yanatatiza kidogo. Kwa hiyo inahitaji utulivu kidogo ili uweze pia kujibu maswali katika usahihi wake na pengine kumwomba Mungu akusaidie uweze kujibu vizuri. Shuleni huwa tunaulizwa maswali na anaweka mitihani, walimu wanatunga, wanakuwa na majibu yake. Nakumbuka mimi darasa la 6 hivi, msikilizaji wangu, nikaomba kwenda kufanya mtihani kwa yule tunaita ni ujirani mwema. Ukikumbuka, jaribu kuvuta picha ukiwa la 6 la 7 huko miaka ya nyuma ingine, washakuwa wazee labda au mtu na familia yake. Darasa la 6 mimi nikaomba kwenda kufanya mtihani na watu wa la 7. Na kuna swali moja ambalo nakumbuka mwalimu wangu kesho yake akaniambia nililipata shule nzima walilikosa, na nilipewa zawadi kidogo. Kwa nakumbuka maswali, napenda kujibu maswali. Sasa leo tuna swali moja la ajabu sana. Watu wanauliza kwamba je, kuna Mungu? Je, Mungu yupo? Majibu yake haya ni yako wazi sana. Mwenyekiti wangu unaweza kukubaliana na mimi pia.
Amina.
Yako dhahiri sana kwamba Mungu yupo kabisa. Kuna mwanabiolojia mmoja ambaye anaitwa Julian Huxley. Huyu amekuja na nadharia ambayo ameandika kwenye kitabu chake kinaitwa Man Stands Alone. Anasema kwamba ubinadamu ni matokeo tu ya ulimwengu. Ni kitu ambacho kinaonyesha yani ni matokeo tu ya ulimwengu. Yaani imekuja tu kwa bahati mbaya, kwa bahati tu. Hasa hiki kitu kinaonyesha kwamba maisha hayana maana kabisa. Maisha inaleta giza, Ni nadharia ambayo inaleta mshangao, haileti matumaini, inaleta mashaka na wasiwasi, mkanganyiko, watu wanachanganyikiwa kwenye akili zao, inaleta machafuko, giza, kwa sababu huwezi kusema kwamba hakuna Mungu. Biblia pia ililiona hilo. Kitabu kile cha Zaburi 14 mstari wa kwanza. Hawa watu Biblia iliwagundua na ikawataja. Hebu msomaji wangu unaweza ukasoma hiyo Zaburi 14 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje hapo? Utagundua kwamba inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameiharibu matendo yao na kuyafanya machukizo au kuyafanya chukizo. Kwa ukisema kwamba hakuna Mungu, Biblia inasema huyu mtu atakuwa hajakaa vizuri kwenye akili yake, atakuwa amepuuzia tu. Ndiyo maana Yesu alisema msifadhaike moyoni mwenu, na hawa watu wanakuwa na mashaka. Yesu alisema msiwe na woga wala msiwe na mashaka kabisa. Mungu yupo. Kuwepo kwa Mungu kunaleta matumaini, kunaleta amani, kunaleta usalama, kunakuwa kama dhamana hivi. Ni kama dhamana inaleta maana kabisa ya maisha, maana ya kuishi, kwa sababu Mungu yupo na anatulinda na anatupatia pumzi kila siku. Ukiamka asubuhi, Mungu ujue amekuamsha na umepata rehema yake ya kuamka salama, amekulinda tena na umepatiwa nafasi nyingine ya kufanya kazi. Kama tunavyoambiwa, kazi iendelee, endelea kufanya kazi kwa sababu Mungu tayari amekubarikia sana na amekupatia pumzi ya uhai. Je, unaweza kujiuliza Biblia imethibitisha uwepo wa Mungu?
Amina.
Kitabu cha Biblia hii, Biblia yako pale nyumbani, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inathibitisha hayo maneno na inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inatilia mkazo kabisa kabla maneno mengine yoyote. Anaanza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Vitu vyote ambavyo unaviona, rafiki yangu, mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu, mjomba wangu, shangazi yangu, wewe ambaye upo pale Arusha, wewe ambaye uko pale Iringa, uliopo pale Mwanza, Mara, Morogoro, Shinyanga, Mungu yupo na anakupenda sana, na vitu ambavyo unaviona vyote viliumbwa na yeye mwenyewe Mungu wetu ambaye anatupenda na kutujali.
Amina. Amina.
Lakini Biblia inafunua zaidi kwamba Mungu ni muumbaji wa mbingu na nchi. Hebu Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 9 unaweza kusoma msomaji wangu.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
Maana yeye alisema ikawa,
Mstari wa 9 anasema maana yeye alisema ikawa,
na yeye aliamuru ikasimama.
na yeye aliamuru ikasimama.
Amina.
Kwa hiyo Mungu aliumba toka kwenye utupu pia. Ukisoma ile Waebrania 11 mstari wa 3, Mungu aliumba kutoka kwenye utupu. Nilikutana na mtu mmoja nilivyokuwa nafanya kazi ya uinjilisti maeneo fulani hivi, nikashangaa akawa anasema kwamba mtu wewe hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nikamuuliza kwa nini unasema hakuna Mungu? Nikamwambia wewe mwenyewe umeumbwa na Mungu. Akasema mimi naweza pia yani akawa haeleweki. Akasema naweza nikaumba kitu nikatengeneza. Eti mtu atengeneze kiti, atengeneze meza, ajiite na yeye amefanya. Yeye Mungu anatengeneza kutoka kwenye sehemu ambayo hakuna chochote. Ukitengeneza meza au kiti, tayari umetumia mti ambao Mungu aliuumba. Wewe hauwezi kusema kwamba wewe ni Mungu. Yeye alitengeneza kutoka kwenye utupu. Waebrania anasemaje?
Ibrania 11 mstari wa 3 neno la Mungu linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Naam. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo neno la Mungu limejifunua kabisa. Mungu alikuwepo kabla ya vitu vyote na aliumba ulimwengu wote.
Amina.
Na Yohana 1 mstari wa 1 hadi wa 3 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye kisingefanyika chochote ambacho kilifanyika. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye alifinyanga udongo, akachukua udongo, akamuumba Adamu, akachukua ubavu wa Adamu, akamuumba Hawa, tukawepo kama wanadamu hapa duniani.
Amina.
Lakini mbali na wanadamu pia, Wakolosai 1:16 na 17 kuna maneno mazuri sana ambayo msikilizaji wangu, hebu tega sikio uweze kusikia vizuri neno la Mungu.
Amina. Kolosai 1:16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Naam. Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyoko mbinguni na juu ya nchi pia.
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Naam. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Pia alikuwapo kabla ya vitu vyote havijakuwapo.
na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Vitu vyote hushikamana katika yeye, vinatii ile sheria ya asili.
Amina.
Mazingira yote, ukiona maua yanamea tu, akinyeshea mvua vinachipuka. Vitu vinaenda katika uthabiti. Mungu mwenyewe amevishikiza kabisa.